Kwa bei haraka haraka ni 30,000 ya bongo hii. Na hii cheni naona kama 30,000 hapo hapo. Niko na Kamanda PDG tuko studio kwa TV yani. So ile vibe akaipenda, akaniambia KB, vinaona niingia hapa nikatie vest fulani hivi, akamwambia hebu jaribu tuone itakuwa vipi.
Yes, bwana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwa sinia la burudani. Mimi naitwa Dizo Rhova, of course. Unatazama Dizo Rhova TV. Kama itakuwa unaungana nami kwa mara ya kwanza, make sure una subscribe, ku like na ku comment. Na mwanangu nyuma ya kamera pale anajulikana kama Luksho Lukman. Na leo bwana niko na one of the artist ambaye ni mshikaji ambaye oya anaua sana, ni mshikaji ambaye akona influence pia katika mitandao ya kijamii, ni mwamba ambaye akona timu yake anajulikana kama King. Inakuaje mabruda?
Sana sana.
Uko fresh?
Niko poa sana bro. Labda uniambie wewe.
Mimi niko fiti mwanangu, naona umepigilia unyama kabisa hapo. Mimi nataka kwanza tuangalie drip check mwanangu kabla tuanze vitu vyote hapo. Wewe sio ni ubaridi pia, ubaridi hapo unaenda shilingi ngapi?
Hapa. Hii nikiangalia kwa bei haraka haraka ni 30,000 ya bongo hii. So ukipiga kwa hela ya Kenya utaniambia.
30,000 ya bongo.
30,000 ya bongo hii.
Meneja hapo niambia hapo 30 ya bongo hapa Kikenya Kenya shilingi ngapi? Lakini haiendi sana uongo.
Yaani lakini inaenda. Yaani lakini inaenda. Inategemea uko vipi.
Sure, hiyo miwani hapo ngapi?
Ha?
Hiyo miwani.
Miwani hii ni ya mwanangu alinibless. Sasa sijui bei yake. Maana wana pia ambao wanapenda vitu vya nyama nyama, na kwambia mwanangu leo nataka upigilie hii. Nakubali maana pia nishikishikaji na watu wangu.
Hiyo kofia hapo juu.
Kofia sikumbuki, lakini hii nimechukua kitambo, ilikuwa kati ya 25 hapo kama hicho ya bongo, lakini si ya Kenya.
25,000. Mnyama ile donda hapo kwenye mkono mwanangu. Muonyeshe kameramani pale.
Jaisi fulani hivi la Kinyamwezi.
Jua kabisa la kibabe limeshinda la kwangu.
Sa. La kwako liko wapi? La Kinyamwezi pia hili.
Sio, lakini wasanii ndio vitu vyenu hivyo. Ngapi mzee hiyo?
Unajua kwenye muziki mpaka pia kidogo pia muonekano uonekane pia ni msanii. Si kwamba msanii alafu atukuelewe hizo look zako. Hii kwa bei haraka haraka hii ni sawa na hii cheni. Unaona kama 30,000 hapo hapo.
Sure, nywele hizo unatengeneza shilingi ngapi?
Nywele inategemea naenda kutengeneza wapi. The last time nimetengeneza nilikuwa Nairobi, nimetengeneza ilikuwa around 800. Hiyo mambo ya retouch nini nini vitu kama hizo.
Sure sana, utapiga hesabu hapo chini nikuwekea kwenye screen yangu jamaa piga ngapi. Kuna yule ambaye anakucheki pale kwa mara ya kwanza, mwambie mwanangu leo hapo Dizo yuko na nani.
Yo, mambo vipi? My name is King KB 254 Duma, na leo niko na mwanangu Dizo ndani ya Dizo TV. Wewe nyama mwambie mtu.
Sure, huyo hapa anajulikana kama Duma. Ukisikiza sana ngoma zake ambazo ashafanya, unasikiza kuna hiyo tag ya Duma, lakini mshikaji anajulikana kama King KB ya kibabe sana. Right now ukitazama ile video, ni kitu gani ambacho kinakujia kwenye akili yako hivi?
Ile video naweza sema kwamba ilikuwa ni mwanzo mpya kwangu mimi, maana before ni shoot hiyo Wera Wera nilikuwa na mwanangu tunaimba, then tukawa hatujaelewana fresh nini, tukakuwa tumeachana. So from there nikaamua acha nianze kivyangu. Kule kwa kuamua kuanza kivyangu, nikaamua sasa hizi game inaendaje na inaingilia wapi? Ndio kakuta mimi na wanangu, alafu sasa hizo nao wako vizuri. Makamanda akamwambia jamaa vipi tuzame studio, tukaelewana, tukapiga Wera.
Na ilikuwa bonge bonge la hit by the way.
Wera Wera ilikuwa ni blessing, maana ilifanya maajabu ambayo kwa akaunti zangu hajaifanya kwa mwingine. Yaani ilikuwa ngoma ya kwanza kufanya maajabu na Mungu alibless yani kwa vizuri.
Sure, kuna hiyo project mkafanya Makamanda ilienda sana viral, video ile ilikuwa ya kibabe enzi zile. Na mimi nataka uniambie ule ukaribu wako na Makamanda ulikuwa karibu sana, kwa sababu pia tuliona kuna ngoma yako pamoja na Kamanda PDG. Ile ngoma yako ile ya gani ile yaitwa
Bichi letu nilipiga na Kamanda PDG.
ya Bichi Letu.
Sure, nilipiga naye.
Ile ngoma mbona, kwa nini huku washirikisha makamanda wote ukamshirikisha tu Kamanda PDG pale?
Ile ngoma kwanza, kitu cha kwanza ilikuwa isifanyike na ilikuwa isiyo na mtu yoyote. Ilikuwa ni ngoma yangu full mwanzo mwisho. Lakini ile time na rekodi ngoma nafanya inaitwa nini? Ile final touches. Nikawa niko na Kamanda PDG tuko studio kwa TV yani. So ile vibe akaipenda, akaniambia KB, unaona niingia hapa nikatie verse fulani hivi, akamwambia hebu jaribu tuone itakuwa vipi. Alipotia ile verse nikaipenda. Kiani pia akaipenda. Basi ikabidi ngoma ibaki.
Umeona? Ilikuwa hivyo tu yani.
Na wakati labda ulimshirikisha tu Kamanda PDG, Bushi na Brown, kwa sababu wote hapo ndio makamanda wenyewe, mtu tatu, makamanda watu watatu, kumekosekana wawili. Hawakujihisi kwamba labda King KB labda amemkubali tu PDG?
No. Kando na kuwa kwamba makamanda ni wasanii wenzangu, kando na hivyo makamanda kwangu ni kama familia. Tumeishi toka long time, ile kindugu nini unaona, sijui kama unaelewa, before hata hawajatoka. Bibani nyuma kabisa before mambo na muziki, wale ni familia. So kule kunitilia verse kwamba kina Bushi watakasirika ilikuwa kitu ambacho si kweli. Sasa ndio maana alipotea ile verse kwao walikuwa sio shida, kama amekapenda kuweka verse ni mshikaji wake fresh.
Sure. Na by the way, mshikaji ambaye mlishoot naye pale alikuwa director
Alikuwa da crazy.
Da Crazy.
Yeah, sure.
Mbona siku hizi hampi tena deals Da Crazy, mmemkataa?
Sio kwamba Da Crazy hapa tu deals. Unajua naweza sema kwamba sometimes pia ndo upate vitu vipya lazima uchange movement yako. This time nimepiga na Da Crazy, kidogo nipige na nyingine, nipige na Dizo Rhova, nipige na nani. Then nitakukujia, si kwamba nimekuacha z. Ile tu kidogo nabadilisha anga kidogo, lakini kwamba si kwamba amekataliwa, hapana.
Sure, mtu ambaye anakuhitaji kwenye collaboration, right now King KB anamhitaji King KB aingie kwenye collaboration na yeye. Mshikaji huwa anafaa atoe ngapi ngapi hivi?
Sasa kwenye mambo ya collaboration ya kuja tukae chini tuongee, yategemea pia. Inaweza kuwa kwamba ni mshikaji ambaye labda ana uwezo mkubwa. So siwezi kuwa nijifanye kwamba ati nipo juu sana kwamba nikuumize kwa kuwa ati kidogo kajina kameanza kuja. No, mimi huwa napenda kidogo nikuwe fair. Nakuwa fair kwamba na jamaa yuko wewe mgoja hivi basi, kama hivi inawezekana fresh, kama itawezekana hivi tufanye hivi, yani tusaidiane, kitu cha kwanza. Yeah.
Kwa yule ambaye labda hamjui King KB, unajua sasa tumejaribu kuangalia hii drip check, wanaambia 30,000 ya Kenya, ya Tanzania. Yaani nasikia kama unanikoroga, lakini leo before nije kukutana na wewe hapa kwenye Among of my team, nikamwambia bwana leo mimi nina interview na King KB. Sasa mshikaji wa Bongo yule bwana. Nikamwambia kwa nini yule si mshikaji wa Bongo bwana? Mwana kabisa yuko shamba hivi. Hebu eka clear kabisa hapa. Inakaaje hii?
Naweza sema kwamba mimi ni Mkenya kuzaliwa na kulelewa, ila Bongo siku hizi nipo sababu ya kazi sana sana. Yani madili yangu mengi Bongo ndo yanatiki, so inabidi mara mingi kibongo bongo, lakini mimi Kisauni ndo nyumbani, mzaliwa wa Kenya, nimesoma Mombasa, nimesoma Nairobi, yani I'm from Kenya, mimi sio Mbongo.
Kwa bwana sema yule mshikaji labda kaja tu shamba kuvamia, uambie wewe ni wa shamba.
Mimi bro, hata nimemaliza form 4 hapa inaitwa nini? Junda High kama unaijua. Nakwambia mimi hapa ni nyumba. Hapa ni nyumbani, sio kwamba nimekuja kwa ajili kwamba ya muziki wa shamba, no. Mimi ni nyumbani toka kitambo.
So shamba anga gani? Labda useme mimi natokea shamba anga fulani, so wanao wa feel proud kwamba wewe yule mwanetu kabisa hapa si Swaiba.
Oye, wanangu wa Junda Misheni, oye wanangu wa Mogana, wanangu wa Junda Ngombeni, wapi ni Junda Golgota, kajiweni kote, unanielewa sana.
I see.
Yeah, sana tu.
So wale wanajua kwamba yeye ni wa kwao.
Wananijua kwamba KB ni wetu. Mimi nikiwa kuangalia hizo za Junda huwezi nitambia, maana ni kuanga zangu.
Unajihisi vipi kwamba ngoma zenu mwanangu zinalia sana katika mabajaji, bodaboda, yani wakipita hivi ngoma zenu zinalia pale, mkipita hivi ngoma zenu zinalia, ukienda club ngoma zenu zinalia hivi ukipita King KB, kwa sababu hata wewe off the camera nilikwambia sikia ngoma yako hiyo inapigishwa kwenye pikipiki, unajihisi vipi? Hivi unajisikia vipi mwanangu?
Huwa na feel poa kwamba ngoma zimepokelewa mtaani vizuri, pia nakuta tunafanya kitu cha maana, unaona? Maana ngoma zinatoka na zinapendwa. Yeah, huwa na feel poa sana kusema kweli. Yeah.
King KB ana management?
King KB complicated. No management.
Complicated. No management.
But na mipango kwamba soon kutakuwa na timu ambayo tutafanya nayo kazi. Tutakuwa na timu ambayo karibuni, Mungu akipenda, mambo yakienda vizuri, tutakuwa na timu ambayo sio official management but ni timu ambayo tutakuwa tunafanya nayo kazi.
Hivi unadhani kuna umuhimu wa kuwa na team au management ya kufanya nao kazi?
Mimi kivyangu ninavyojua, msanii huwezi jipeleka mwenyewe kwamba ujifanye management, uje utafute mashow, uje utafute sijui nini, lazima kuwe kuna timu na kusupport. Kando na kuimba tu muziki unataka pesa, uwekeze. Nataka mtu akupatie show, nataka mtu akupe ma connections za wapi na wapi za kuingia media tour nini. So huwezi kuwa peke yako, lazima uwe kuna team fulani ambao hata kama si official management, is a team ambayo unafanya nayo kazi.
Na Na labda mshikaji wako ambaye anakuambia mimi bwana no management, mimi sifanyi kazi na mtu, mimi ni mimi kama mimi. Unamshauri vipi msanii mwenzako kama wewe?
Sasa yeye atajua atakavyoishi mwenyewe. Lakini ninavyojua mimi kuishi muziki peke yako itakuwa safari ngumu. Maybe itachangia urudi chini ama yani itakuwa ni hard, ni ngumu yani. Na kama kuna mtu yeye anaamini kwamba anaweza fanya muziki peke yake na akatoboa, basi da sawa, tutaona.
Hivi unadhani Makamanda wako kwenye management sahihi?
Makamanda ndio nahisi wako sehemu ambayo ni salama, sio sehemu ambayo itawapoteza. Ni sehemu ambayo pia ni mtu ambaye ako na ujuzi na biashara ya muziki, so wako kwa safe hands.
Juzi hadi 10 over 10 mwanangu Citizen pale.
Alafu mbona ningestory ya Makamanda sana mwanangu?
Sio wanao?
Kidogo mwanangu siku hizi. Yani acha ibaki hivyo.
Azivani nini?
Wana siku hizi siuelewi kusema kweli, maana siku hizi wamekuwa kama mbaya, tuna force ushikaji yani. Acha tu niseme ukweli. Maana mko wanangu tunaishi poa karibuni ni kama siku hizi ukiibia nasumbua. Sijui
Kwa tafuta tafuta sana hii.
Tafuta sana. Nile bana bro, tokea hivi kuna form fulani nini, unaniambia ba haiwezekani bro, sijui mpaka simu nini nini mimi pako nini. Nini bro? Hii imeanza lini?
Kaji zao kwanza wewe watolee ngapi ngapi mzee?
Serious udanganya. Nakwambia kitu ambacho ni cha ukweli. Siku hizi wananionyesha levels. Sasa onga nasema onga si force. Yeah.
Kumaanisha wanajaribu kukukataa basi step step.
Ukikataliwa unakubali. Siku hizi ushikaji upo sana kama kitambo, ile kusema kweli. Siku hizi ushikaji ni umepungua sana yani. Ushikaji hakuna yani. Unajua ukikaa na mtu ambaye labda kwa mfano kama wewe ninakujua Dizo Rhova ni mwanangu. Nikikwambia bro mimi nataka unipige interview nifanye kitu fulani fulani. Utaniambia bana KB basi fresh tokea sehemu fulani fulani. So imetokea time nakwambia Dizo Rhova bro kidogo njoo ni sehemu fulani mwanangu. Unaambia mwanangu siku hizi haiwezekani hivyo unajua. Siku hizi mwanangu hapo ni tofauti unajua sasa inabidi.
Kumaanisha labda mpanda chati mwanangu lazima umuelewe.
Mwanangu mpaka mimi niondoe kwanza check fanya hivi. Nilipie bike nichukue na nikuje hapo bro. Wewe unaniambia nini? Uko unakuja geto na mguu kila siku.
Lakini leo nataka hizo ngapi ngapi?
Bro hata fame ikikuingia usiwahi kataa nao. Sijui kama unanielewa hiyo point. Yani ile bro to bro usiwahi badilikia bro mtu ambaye umetoka naye chini. Kwa mfano kama leo umchinji bro wako ambaye maybe ndo anakupa support yani mpaka uwe Dizo Rhova, alafu kidogo umepanda jina alafu unaanza kumuonesha mapicha. Sijui kama unaelewa ninachomaanisha.
So ni kumaanisha labda washikaji vile wanakuta brand yao sahihi kidogo inajaribu kutengenezwa kimpango fulani, ndio maana wanao wanajihisi kwamba hatuko katika level za kina King sahihi.
Unajua wewe ni brand, pia mimi ni brand. Sijui kama unanielewa. So brand yako si kwamba naichafua, ni ile tunajaribu yani kuishi pia kindugu kando na maisha ya muziki, kuna maisha ya kindugu, sio unaelewa? Kando na maisha ya muziki kwamba you are a superstar, you are doing something nini. Kuna vitu ambazo mimi hata naweza kuwa na maybe nataka nikupatie issue fulani, hata si ya muziki, issue fulani maybe iko personal tu, lakini unaona kama kila kitu ni iko kwa muziki, kila kitu iko kwa muziki. No, onga tuishi hivyo.
Na labda mimi niwatetee kitu kimoja, labda wewe King KB waweza dhania kwamba labda washikaji wanavimba ile kimpango fulani, lakini labda ni suala la management kwamba labda nyinyi mko kwenye management, sio lazima mfuate ABCD, labda tu hapo hataki kukuweka wazi, lakini kuna kitu kama hicho.
Kama kuna issue na management, mimi ukiniambia bro bana management yangu basi haitaki hivi na hivi na hivi, mimi nitakuelewa. Lakini wewe uniambie, wewe unanionyesha ustar. Sijui unaelewa? Nile bro bana KB mimi siwezi fanya hivi sababu nikifanya hivi boss wangu hivi atapenda hivi. So ndio maana mimi nimefanya hivi. Mimi nitaelewa, mimi ni binadamu. Nitakuelewa bana, au jamaa kweli hapa hivi, hapa tuwezi fanya hivi sababu ya hivi. Lakini ile nakufuata naonyesha tu cheki, bro unajua, si unajua bro siku hizi bro. Nakuwa sikuelewi sasa. Nakuwa sikuelewi.
Jamaa anapanda reli siku hizi mpaka jiji, labda
Sasa kwenda jiji ndo unapanda nini? Unapanda bei bro.
si kwenda tu jiji, kwenda jiji na kupiga mashow kule 10 over 10 kitu kama hicho. So unajua influence pia kidogo 10 over 10 iko nayo, watu wengi wana watch sana.
Wewe unasema kwamba mtu ukipiga show kubwa kubwa unakataa watu.
Si kukataa, so unajua hapo utakuwa umepanda ngazi nyingine, so lazima si kwamba tunawakataa, lakini kuna step nyingine fulani ambayo umevuka. Sasa lazima pia watu waelewe kimpango.
Ndio nikawa nakwambia kando na kwamba ile wewe ni stars ndio una shine. Sijakataa hilo, unapanda majukwaa makubwa, lakini haimaanishi kwamba ndo change mpaka tabia. Ni sawa Na kuheshimu kwamba brand yako ni kubwa, niheshimu kwamba unafanya mziki wa saizi uko kwa level tofauti, lakini imaanishi kwamba ufanye nini, ufanye washikaji wako nini maringo kwamba unaonyesha ile tuko level moja, sijui kitu kama hicho, sijui unanielewa, lakini nachomaanisha. So mimi nachomaanisha ni kwamba hata kama umepanda bei, sijakataa bro, umepanda bei, lakini usifanyie madharau mpaka wanao ambao wamekutoa chini. Sijui unanielewa? Ndio point yangu.
Anajulikana kama King KB. Okay, tuachane na hiyo issue kidogo, turukie kwenye kazi zako. So far kuna kazi nyingi sana ambazo zimetoka, kuna ngoma nyingi ambazo zimetoka, na kuna ngoma yako pia ambayo umeshirikishwa na yule mwanadada yule Nelsi Chula, akiwepo pia Mtaliban Halisi pale kwenye ile ngoma. Una kitu gani cha kusema katika ile ngoma wakati kwanza mkiwa kwenye audio production? Hivi nyote mliweka verse ama labda wewe ulikuja tu kupatana na verse? Kati yako wewe na Mtalibani kwanza, nani aliweka verse wa kwanza?
Kuhusu ngoma ya Nelsi Chula I'll Do, ile ngoma hata before irekodiwe, ile idea nilikuwa nimepatiwa mimi, nikaambiwa na Nelsi bana, vipi ya KB, mimi nataka nirudi kwa muziki lakini sijui naanzia wapi. Nikamwambia fanyaje? Unataka kufanya muziki design gani labda? Mimi nataka niimbe lakini nataka pia kidogo nipate vibe ya shamba. Sijui unanielewa. Nikamwambia kama unataka vibe ya shamba, mimi naweza kubless hiyo verse, lakini nataka kidogo hiyo ngoma iwe na nguvu. So mimi na suggest tafute wasanii ambao saizi shamba kidogo pia wametoka toka, tukimix hizo vibe inaweza kuwa ngoma kuu, inaweza kuwa ngoma kubwa. Hiyo deal akaniambia basi soke, mimi nakuachia deal, tafutie msanii ambao unafeel ako sawa hapa shamba, tufanye hiyo kazi. Ni nyuma kidogo hiyo. Nikamwambia basi na noma, nikatrace Makamanda. Nikamwambia bana kuna before hata hajaingia kubwa. Nikamwambia Makamanda bana kuna deal iko hivi na hivi na hivi na si ya bure. Tali? Yaani
Kumaanisha ile ngoma imetoka juzi lakini ilikuwa ya kitambo.
kaa sana. Lakini mtafanya hivi na hivi. Wakakubali. Nikachukua wale makamanda, nikawafikisha paka kwa ngaza za Nelsi, wakakaa chini, tukaagree kila kitu ABCD. So siku fulani tunaenda kurekodi. So ikawa nimerudi TZ. So nilipokaa TZ tena nikarudi Kenya. Nelsi akaniambia vipi ile deal mbona sielewi? Nikamwambia kwani hamko agree na makamanda? Mimi nilikuwa natarajia maybe nikitoka nyinyi mtarekodi, kama mimi nikutia pesa tia pesa huko mwisho mwisho. Mwisho mwisho. Akaniambia basi mimi hata siwaelewi, sijui wananipeleka hivi nini nini. Nikawa trace. Bro, vipi ile deal ambayo niliwapatia kunaendaje? Akaniambia kwamba ule madam bana sijui nini nini story kibao nini, mbona tunasumbuana? Nini ni deal ya pesa? Si Mtalibani yupo. Nikahamisha deal kwa Mtalibani. Mtalibani naye kumtrace akasumbua sumbua, lakini mwisho akakubali. Mtalibani kwanza Mtalibani akutia verse. Ngoma alirekodi kwanza ni Nelsi, nikatia verse. Then kuna mchizi wangu mmoja anajiita Sammy the Boss akatia verse. Ndo baadaye Mtalibani after amekaa kaa akaja mwenyewe tu akaamua akaenda akatia verse. Sasa hiyo ngoma yani imetoka juzi, lakini ngoma imechukua long time kutoka.
Na wakati ulikuja kusikia ile verse ya Mtalibani pale ameweka, ngoma uliona kama imekamilika sasa.
Ya ngoma Mtalibani alipiga verse nzuri safi sana, kaipenda, akamwambia basi ngoma ni time ifanye video itoke. Yeah, maana ishakaa, maana ilikuwa ni hata CD ya Mtalibani ilikuwa mwanzo ifanywe na makamanda hiyo wakapeleka ipeleka nini. So kama shati ya verse, we go location we shoot.
Nelsi alitoa chochote labda kwa makamanda wakati ile agreement na nini na nini, labda tumepatana leo nini kwa hapa kitu chochote vile kwa ajili ya kujiweka sawa pia, alafu ndo kuja kufanya audio production na vitu hivyo.
Siku ya kwanza ambayo tumekutana nao na Nelson, sijui kama sikumbuki kama waliondolewa, lakini nadhani Nelson aliwaeka poa hiyo siku kama sijakosea. Na vile pia kidogo hakuacha hivyo kabisa, lakini kama baadaye aliwalipa ama nini sijajua hilo.
Labda basi tumuulize Nelsi vipi waliondoka na mpunga wake ama labda waliondoka tu wao wenyewe na dili vile kufanyika.
Yeah, sure.
Sure, by the way, hiyo ngoma ni kali sana, collaboration yako na Nelsi pamoja na Mtaliban Halisi video. Sure. So far labda ngoma yako na Mtaliban, kwa sababu sijaona collaboration yako na Mtaliban Halisi, mmesimama kama King KB na Mtaliban Halisi, mimi sikufichi gang itokee pale, labda kuna mipango kama hiyo?
Kwanza kitu ya kwanza Mtalibani kuna vile Maybe I feel hakutaka mimi niweke ile verse pale ndani, ambapo mimi ndo nimefanya mipangilio mpaka ile ngoma imewezekana, sababu yeye alikuwa ana feel kwamba KB ni mshikaji wa Makamanda, so mimi Makamanda na wao sio washikaji wangu, kwa hivyo mimi KB hawezi kuwa mshikaji wangu, tuwezi kuwa kwa ngoma moja. Kulikuwa na issue kama hiyo by the way.
Oh, before ngoma after labda kuja kusikia usheka pale verse tayari.
After nimeweka verse hiyo issue inasikia ilikuwa raised na Mtalibani kwamba KB nini, kwamba yeye ashafanya na Makamanda, so watu kufanya kazi na Makamanda mimi sitaki watu wa aina hiyo, kitu kama hicho. Sasa nikakuta kwani bro, kuimba na Makamanda kuna shida gani? Mimi sio rival wako au ndo ma rival wako, mimi niko kivi yangu, mimi ni KB kama KB au ni Makamanda. Kama kuna issue uko nazo wewe na Makamanda, mimi hazinihusu hizo. Hiyo ni biashara yenu. Mimi sasa nikakuta so mimi ni kwamba jamaa hata maybe nikimwomba collab atakataa. Kasema kama ndivyo basi hata sioni haja ya kwamba nitamsumbua, no.
Oh, so labda issue ya Makamanda na Mtaliban ni kama ni kitu serious hicho, ongo.
Mimi nafikiri iko serious hiyo kitu. Maana kama alisema kwa mdomo wake kwamba siwezi imba na KB kwa sababu KB mshikaji wa Makamanda, ina maana kitu ni serious. Sasa unaonaje kuhusu hiyo issue?
Kama itakuwa ameongea hivyo kweli, hiyo issue ni serious. Na sasa bifu yenyewe itakuwa yani kuhusu nini? Mimi sielewi.
Kuhusu ya Makamanda na nini na Mtalibani, mimi issue zao sizijui kwamba nagombania kitu gani, lakini mimi nilisikia kauli kwamba imetokea hivyo, imesemekana hivyo, mpaka nikakuta like kwani mambo ya beef ya muziki mpaka unataka wamishie mtu ambaye muhusu? Na mimi hiyo beef mimi sikuwa na nyinyi mkiwa pamoja, sijui story yenu ilikuwa vipi, so sioni kama ni haki unamishie beef ambaye nihusu.
Na labda hivyo Mtaliban halisi anadhania kwamba King KB itakuwa ni mshikaji wa Makamanda, so mimi hata kufanya kazi na yeye haitakuwa fresh. Na the same time yeye hajui kwamba Makamanda sasa hii wamekukataa, ama wameanza kukukataa.
Ati rudia swali.
Yaani Mtaliban halisi anajua wewe ni mshikaji wake na Makamanda. That's why labda anaona kufanya kazi na wewe haitakuwa ile fresh. Lakini vile vile hajui kwamba labda Makamanda wanakukataa wewe.
Sasa let me ask you a question about hiyo nini. Unamjua Bobby C?
Si kabisa.
Ni mshikaji wa nani kutoka mwanzo unavyojua?
Mshikaji wake na Mtaliban halisi Sikufichi Gang yule.
Fish Gang, si ndio? Na mbona ana ngoma na Kamanda Pedeshe?
Yeah, of course, ngoma nyingine kali sana.
Sasa mimi hapo ndo sielewi sasa kuna shida gani sasa.
Mimi sasa nilijua by the after kuona ngoma ya C na Kamanda PDG nikajua nothing more juu C ni Miss Sikufichi Gang. So hakuna noma yoyote ba. Familia.
Familia, lakini sasa kwamba kuna mwingine yeye anabeba kwa uzito. Sielewi hata mimi shida iko wapi.
Kwa hivyo unadhania hii ni beef ambayo iko serious?
Mimi ninavyojua hiyo beef ipo, maana kama ilifikia story kwamba mtu hataki msanii ambaye ameimba na mtu fulani kwa sababu sio wanangu, then iko kitu serious.
Naomba kuuliza swali kidogo kama utojali. Nishapata tetesi kadhaa kupitia kwa watu tofauti tofauti ya kwamba siku hizi Mtalibani halisi hayuko karibu na PDG kama aitwaje na Bobby C kama hapo mwanzo, kwa sababu pia nishaambiwa na mtu wake karibu sana kwa bana wale washakuja gombana hivi na hivi na sasa hivi hawako pamoja, ndio maana kila show Mtalibani anaenda humuoni Bobby kama kitambo, alikuwa mkosi nyuma ya Mtalibani, lakini sasa hivi siwaoni pamoja. Hata ile show ya Voi pia hakuwa na Bobby C. Hii yoyonaje, ni ukweli ama ni tetesi tu za watu wa trendi?
Pia mimi story nimesikia kabisa. Pia mimi nilisikia kwamba Bobby C siku hizi na Mtalibani kuna vile azivi, lakini siku confirm kwamba nijue ni ukweli, lakini nikiangalia kwa ground naona kuna change. So hizo beef zao mimi naweza sema kwamba hazisaidii. Jamaa wakae chini, mambo ya mabeef beef ni nini, watu wafanye muziki wa amani, yani muziki wa peace.
Ama labda unadhania labda hiyo beef ama labda hiyo sintofahamu ya C na Mtaliban ni ile collaboration ya Kamanda PDG? Inawezekana.
Mbona kama
Kuna point juu hata wewe umebaniwa kwa sababu labda wewe ushaimba na Makamanda. Ndio maana hakumind pia ilikuwa verse yako ionekane katika ile ngoma na ile mwanadada.
Sasa kama hiyo pili ilichangia sijui, lakini maybe kuna uwezekano. Maybe. Sasa niseme maybe maana siko sure.
So pia Makamanda wenyewe pale hawakuimba lakini walionekana kwenye video pale, Bushi kwa on kwenye video, Brown, yeah.
Yeah, sure pia, lakini sasa kama hiyo inaweza kuwa ndio chanzo kubwa kwamba hao jamaa kidogo wako vizuri, basi haiko sawa hiyo. Yaani haiwezekani kwamba ati wewe ukiimba na huyu huwezi imba na huyu.
Haijakaa sawa kabisa. Maana huu ni muziki tunapiga kujisaidia na kujitoa. So ati nikipiga na huyu sipe na why?
Kwa hiyo kama mtu ako na shida na mtu mwingine yeye.
Beef zako zeke na mtu wako ambaye mmegombana naye. Malizana naye huko huko.
Si kwamba labda umeniona na mimi napiga naye picha ukadhania labda pia haizi kwa mshikaji wangu pia yule.
Nikataa, no, huu ni utoto bana, tu change, wache hizo stories za kijinga bana. Tupige muziki, muziki utembee, tufurahishe mashabiki.
Mimi natamani nikuone unaimba King KB na washikaji kutokea kule kama Kilifi kule. Unajua kule Kilifi by the way kuna marappers wakali sana kama wanavyofanya wewe vizuri kule. Hivi unaweza kunitajia labda rapa wawili ambao unawatambua kutokea Kilifi, alafu mimi nikwambie natamani ulikuwa uimbe na nani?
Kilifi najua rapa, najua kuna boy mmoja anajiita Trix the Char. Kuna mwingine anajiita nani? Kuna mmoja anajiita I think na mimi ndo najua huyo.
Wapo wengi, kuna kina Simba Zee.
Kina Simba Zee, sure Simba Zee nawajua.
Sure, so Trix unamuelewa sana.
Trix yule jamaa ni mkali. Ana basi nzuri, ana flow kali. Mimi namkubali yule jamaa ni mzito yani. Kivyangu mimi namkubali, mimi ni shabiki yake namkubali.
Oi, see I not see mwanangu hapo HR, si ndio? Yule anasema na mimi siko serious na mimi siko serious mazee. Yeah, hivi unatamani labda ikitokea collaboration ni muue?
Sana bana. Watu wengebudhi wasababishe.
Oya Trix, mshikaji wangu hapa Duma King KB anakuelewa sana, shabiki yako namba moja wakwambie. Mwambie kitu kimoja pale live ndani ya Dizo Rhova TV, labda anakuwa anaisikia hii kitu chochote labda unatamani kufanya naye jambo, mwambie anakusikia sasa right now.
Yo my nigga XHR, mimi ni shabiki yako na kukubali, nakubali muziki wako unaofanya, na naomba sana one day Mungu akibless time ikifika tufanye kazi my bro. Na kukubali sana.
Sure, hiyo nadhani Trix itakuwa ameiwahi ile ya kibabe. So far ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collaboration na muondoke na Dude?
Kusema hapo na wengi sana. Juu kando na muziki wa shamba na dream ya kutoka nje pia. Sitaki kwa tu kushare msanii wa Mombasa peke yake. Na nahitaji pia nitano mabao niende international pia nifike level kubwa, unaona? So kuna wasanii wengi ambao huku nje wanga nikiangalia nasema one day nataka nikuwe kama mtu fulani.
Tuondoke na watatu tu.
Watatu tu. Nikianza na wa kwanza jembe ni OG Papa Jones. Namkubali yule mshikaji. Akifuata wa pili na mshikaji Bongo anajiita Young Lunya. Namkubali Mbuzi.
Mbuzi.
Alafu nikiangalia huko huko mbele mbele, ni mbali lakini sijui kama itawahi fika. Na mshikaji mmoja ni Mungu tu akibless one day. Onga natamani sana mtu anajitanga Jay-Z, lakini huko ni ndoto za mambele, Mungu akibless.
Inshallah. So far ngoma ni nyingi ambazo umerelease. Katika ngoma zako zote ambazo umerelease, mimi najua uko na one of the favorite. Gani mwanangu, yani kutoka moyoni kwamba hii ngoma yangu mimi naipenda. Ukiniambia favorite yangu kwako ni kwamba ni gani, mimi pia nitakutajia favorite yangu kwako hapo.
Ngoma zangu nazipenda zote, lakini ambayo naipenda sana, napenda kuisikiza. Napenda kusikiza Na Wazum. Na Wazum, Na Wazum. Naipenda hiyo sana.
Na Wazungu. Ushaifikiria kufanya ngoma na washikaji fulani kutokea sijui Likoni wale ya maboys? Washikaji wanafanya vizuri sana.
Kwani maboys wanga walikoni?
Sijui.
Sio Nairobi?
Ni jiji.
Mimi wanga nafikiria hivyo.
Mimi sijui, la, I'm just asking by the way. Unajua washikaji na wa mind by the way wanafanya kazi nzuri sana ya maboys, lakini oh, jamaa na wasorora, ninajaribu kuwapigia timing yao nijue kama ni washikaji wako wapi, lakini sipati kabisa connections zao. Lakini kuna jamaa fulani ananiambia hebu tulia, mimi nitakutuni kila kitu ya maboys. Hivi wao unawatambua, lakini mimi sijui by the way, mwanzo nilidhani ni wa jiji, lakini baadaye nikadhani ni wa huku home, lakini siwapati, mbona kama itakuwa ni wa home.
Mimi hata pia sijawajua vizuri kwamba ni wa wapi, lakini nishaisikia kazi yao na mmoja walipiga na kina PDShe. Yeah, nishaisikiaga hapo nyuma hiyo. Wako vizuri hiyo jamaa, wako poa.
Sure. Cameraman, usimulike simu yangu kidogo. Kuna angalia hii hapa, hii screenshot hii hapa ya hiyo my top tracks. Hapo angalia ngoma yako hapo iko namba ngapi hapo hivi?
Bichi letu. Hey, iko namba 1, 2, iko namba 4 hapo. Oh, naanza chini ama naanza juu?
Juu.
Kuna top tracks na Mtalibani halisi, sehemu fulani za shamba ya mtoto achilia. Sure. Nakubali.
So hizo ni top tracks ambazo mimi waga nazisikiza sana YouTube. YouTube aliletea hii top tracks nika screenshot, nikasema nikija kupatana na King KB nitamwambia vile naipenda sana bichi letu.
Nashukuru bro sana, nashukuru sana sana. Yeah, hii ndio support yenyewe ambayo tunataka kutoka kwenu kwamba mshikilie pia nini? Mshikilie muziki Mombasa usipotee tena, yani support your artist, we grow together.
Sure, tukimalizia malizia hapa, King KB anajishughulisha na biashara gani mbali na muziki?
Kando na muziki, mimi mtu wa madili, madili, madili hivi.
Dili gani hayo?
Dili madili tu ambayo kwa saizi sitaweka wazi, lakini ipo siku nitakaa nitasema.
For real, maswali ya haraka haraka tukimalizia, una mpenzi?
Bado brother.
Unapendaga sana rangi gani?
Rangi napenda kuvaa black.
Ni lini mara ya mwisho ushawahi kuscratch credit card na kuweka kwenye simu yako?
Ina nimechukua time. Hata sikumbuki bro.
Unavaga nguo mtumba?
Mtumba siku hizi kuna vile tumepishana na mtumba siku hizi sikumbuki.
Ushawahi kurudia boxer zaidi ya siku mbili na ni kwa nini?
Kuvaa siku mbili? Mbona kawaida tu, ishaitokea sana. Umetoka nyumbani leo unarudi kesho kutwa.
So unafuliza nayo tu.
Sometimes inabidi.
Sure sana. Huyo ni mwanangu King KB Duma, mshikaji ambaye anafanya vizuri sana right now Mombasa shamba hapa. Kuna collaborations zake mingi sana ambazo zimeenda sana viral ya Makamanda na ngoma mingi sana ambazo zimeenda sana viral. Mshikaji bwana ako na YouTube channel yake hapo ni Unyama. Mimi nataka uambie right now mashabiki wa Dizo Rhova TV wanakupata vipi katika mitandao ya kijamii mwana?
Ya mashabiki zetu, mashabiki wa Dizo Rhova TV, mi katika TikTok najiita King KB 254. Fika kwa TikTok jamaa, follow, like nini, unajua zile support wanangu. YouTube ni King KB 254. Fika pia jamaa, subscribe, like, share kila kitu, hizo ma comment tuachie pia. Ya FB ni hivyo hivyo King KB 254. Wapi tena nimesahau. IG pia ni King KB 254.
Yo, King KB 254 katika mitandao yote ya kijamii jamaa anapatikana hivyo. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook pale Dizo Rhova TV, unyama ni mwingi, ingia pale kwa ajili ya kuangalia updates na stories zote za kiburudani. Make sure una subscribe, ku like na ku comment kwenye ukurasa wetu wa YouTube kwa ajili ya kutupa nguvu zaidi. Ili ni sinia la burudani, mahali pekee ambapo tunapakua habari zote za kiburudani. Na mwanangu nyuma ya kamera anajulikana kama Lukman Luke Show. Nyama ni mwingi sana. Until next time guys, bye.